Na familia moja katika kaunti ya Homabay inaomba msaada wa kifedha kumtibu binti yao anayeugua ugonjwa wa moyo. Na kutokana na mgomo unaoendelea wa madaktari, familia ya Josephine Atieno ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya upili ya St Ambrose imelazimika kutafuta huduma za matibabu ya moyo katika hospitali ya mafunzo na matibabu maalum ya Jaramogi Oginga Odinga mjini Kisumu, lakini familia hiyo inasema haina fedha za kumudu matibabu hayo.
Josephine Atieno ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya upili ya St Ambrose ana maumivu tele, na madaktari katika hospitali ya mafunzo na matibabu maalum ya kaunti ya Homabay wanasema huenda anaugua ugonjwa wa moyo.
Currently, we are not able to offer the services, so we usually refer patients to Meditrina for the service. We have tried to stabilize the patient, but we can't give the support that the patient needs.
Lakini kutokana na mgomo unaoendelea wa madaktari, anapaswa kupelekwa katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga katika kaunti ya Kisumu au hospitali kuu ya Kenyatta jijini Nairobi kwa matibabu zaidi.
Their strike has severely affected us because services are not optimal in nature.
Lakini kutokana na matatizo yao ya kifedha, familia ya Josephine imeshindwa kumpeleka binti yao katika hospitali nyingine na inaomba usaidizi wa kifedha kutoka kwa serikali na wahisani.
Hata sina kitu, sijui nianzeaje. Naomba tu serikali anisaidie.
Unaweza kutuma msaada wako kwenda nambari 0704206525. Jina ni Millicent Akinyi. Kasi cha Namasha, Darubini.